Lakini inatoka Masaini kule ambapo kama kuna swala la ukatili basi lilianzia kwetu, lakini kule kwetu sisi hatuui. Na sisi wakati unakabidhiwa mke unakatazwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza, usimpige mwanamke kwa ngumi. Jambo la pili, usimpige mwanamke na rungu wala mateke wala sime, lakini unakabidhiwa na fimbo yenye misili ya unene anaotaka umchape mtoto wake na hiyo fimbo. Ndio maana sisi kwetu kuua hauwezi kusikia, lakini kwetu huku tunakohudumu sasa kuna tatizo la ukatili wa kijinsia na unachangiwa na mambo kadhaa. Jambo la kwanza, mila. Mnafikiri mtu akikufanyia ubaya kiasi hicho, kwa sababu ukatili ni roho. Mtu akishakosa ubinadamu akakosa utu, kiwango cha ukatili hakiwezi kupimwa. Kuna kitu ukimfanyia mwenzako inakuwa zaidi ya ubinadamu wako. Kuna watu wakitaja ukatili hapa wanatokwa na machozi, si ndio jamani? Kwa kuhisi ingekuwaje mimi? Lakini kuna mwingine mpaka anafanya na ukatili huo wala asikii chochote. Ni changamoto kubwa, hamsemi, hamsemi. Kila binadamu duniani amezaliwa peke yake. Na ngoja niwaambie, kama umeweza kuishi miaka 15 kwanza unazaliwa, miaka 15, miaka 18, miaka 20, miaka 30, ukaishi mwenyewe, unaweza kuishi miaka iliyobaki duniani kuliko kuishi na mwanaume mkatili. Na moja ya jambo ambalo usikubali kuwa na compromise, sijui Kiswahili chake. Compromise maana yake nini? Jambo ambalo ni muhimu tukatae, na usikubali hata kikao cha nusu saa, hata ya dakika moja, ni swala linalotweza utu wako na ubinadamu wako. Ni bora ukabaki hauna mwanaume kuliko kuishi na mwanaume katili shetani kwenye nyumba. Na waomba kina mama, maisha yako ni ya thamani kuliko chochote. Wako watoto wamezaliwa wakawa wazazi wao wakaondoka duniani, wakaishi, wakala, wakavaa, wakasoma, wakapata kazi, wakawa wakurugenzi, wakawa watu wakubwa kwa sababu ya mambo kadhaa. Moja, neema ya Mungu, lakini watu wenye huruma waliowalea. Kama wale wasio na wazazi waliweza kuishi, wewe kwa umri wako unaweza kuishi bila mwanaume katili. Lazima swala la ukatili lianzie kwako mwenyewe. Sisi tutakusaidia tu kupambana, lakini kama mwenyewe hujakataa ukatili, watakufanyia tu ukatili. Lakini lazima ujue mwanaume unaishi naye ajue mipaka yake, kwamba mke wangu au mwanamke wangu kiwango hichi hatavumilia. Ukiwa ni mtu wa kupigwa, alafu kesho unasema nimekusamehe mume wangu, utapigwa kesho. Mke alindwe kwa huduma, sio ngumi.
Kwa kunenepa.
Lazima mwanamke wako ajue kwamba kuna vitu ambavyo nikimkosea mume wangu nitavikosa. Vitu hivyo peke yake vitalinda ndoa yako. Kama huna mchango kwenye familia, hautadanganywa tu, utaachwa tu, alafu unakuja na sime. Mwanamke alindwi kwa sime, analindwa kwa matunzo na kwa heshima. Sasa bahati mbaya kikao hichi leo hakuna wanaume, wako wachache, lakini wachache watapeleka. Na wewe kama umenirekodi, mpelekee mumeo, mwambie sio mie DC. Mwambie wewe unaonaje? Kuna kitu kinaitwa hapa wivu wa kimapenzi. Sisi mimi sijawahi kusikia, nimekuja kusikia huku.
Wivu wa nini? Juu ya nini? Kwa lipi? Maisha ni ya mtu. Sasa mtu akipendeza mbaya, akichelewa mbaya, akiwahi mbaya, akipigiwa simu mbaya. Kwa nini hujiamini wewe mtoto wa kiume? Kama umeshindwa kumhudumia mke wako, ukahisi unaibiwa kwa sababu umeshindwa kumhudumia, mwambie tu mama, mimi hapa ngoma imenishinda, wewe tafuta ustaarabu mwingine. Usimpe ulemavu. Sisi tumekubaliana kwenye ofisi, tukikukamata umefanya ukatili wa kijinsia kwa mtoto au kwa mke au kwa mwanamke, swali la kwanza tunajiuliza, usalama wa huyo mtu ukiwa nje ukoje? Kwa hiyo tunakunyima dhamana, si kwa sababu tutakuonea, lakini kwa sababu ya kuzingatia usalama wa yule ambaye tayari umeshamdhuru. Tunaweza tukakupa dhamana ukarudi kwenda kumuua. Kwa hiyo tunapokuzuia polisi, hatukuzuii kwa kukuonea, tunakuzuia kwa sababu tunajali pia usalama wa yule uliyemdhuru. Sasa watu wanapiga kelele, watu wa sijui nini, human rights. Dhamana ni haki ya mtuhumiwa, dhamana ni haki yake ya msingi. Hata uhai wa yule aliyetaka kutoa naye na dhamana ambayo vile vile ni haki ya msingi. Hauwezi wewe kudhuru maisha ya mtu alafu wewe ukajitamba ukatembea mtaani kama unavyotaka wewe kwa sababu tu kuna dhamana. Haiwezekani.